Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na kubwa zaidi ni kuhusiana na sajili nzito ambazo Simba Sports Club wameendelea kuzifanya kwa kuwaleta wachezaji wa viwango vya hali ya juu kweli kweli, hasa linapokuja katika suala la mechi za kimataifa. Na hii leo pia wameshusha mwamba mwingine. Naweza nikasema kwamba Simba wana jambo lao kwa msimu unaokuja. Kwa usajili huu ambao wanafanya inaonyesha wazi kwamba bana, msimu ujao ligi kuu ya Tanzania bara hali kadhalika michuano ya kimataifa inakwenda kuwa mikubwa haswa. Na Simba Sports Club mara baada ya kuwa amewatambulisha wachezaji wawili pale awali kwa maana ya Willy Osumba Onana pamoja na Aubin Kramo, hivi sasa ameshusha chuma kipya, beki ambaye anaitwa Che Malone Fondoh. Sasa mimi nadhani tuishike hapo kwenye Che Malone, au jina la tatu hilo tuachane nalo, wanalijua wenyewe wa Cameroon bwana, au sio bwana? Sasa Che Malone amesajiliwa ndani ya Simba Sports Club kama bek ambaye ametokea klabu ya Coton Sports inayopatikana pale nchini Kameruni, na huyu ndo mchezaji ambaye alionyesha kiwango cha kutosha sana kwenye ligi kuu ya Cameroon ambayo imemalizika kwa maana msimu wa mwaka 2022 2023, na kutokana na kiwango chake kizuri kabisa alifanikiwa kuibuka kama mchezaji bora katika ligi kuu ya Cameroon. Alizaliwa mwaka 1999, kwa hiyo bado ni mchezaji kijana ambaye anao uwezo wa kukimbizana na wachezaji wengine anaokuwa anacheza nao uwanjani. Huyu inaelezwa wazi kwamba anakuja kuziba nafasi ya Onyango ambaye ameachiwa na ameenda kujiunga na klabu ya Singida Big Stars. Onyango alikuwa ni moja kati ya mabeki tegemeo ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wameamua kutoa kisiki, wameleta kisiki. Yaani hii wanasema toa jiwe weka chuma, wanakuambia toa bastola weka SMG. Ndio kitu ambacho kimefanyika kwa Simba hivi sasa. Hii hapa ni sehemu ya Simba Sports Club kuendelea kuimarisha zaidi eneo la ulinzi. Kwa hiyo anakuja kusaidiana na wachezaji wenzake kwa maana akina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein na backline nzima ya Simba akina Inonga Baka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kifupi anakuja kuongeza nguvu zaidi ndani ya Simba Sports Club. Kwa vyovyote vile ni kwamba Simba kwa msimu huu amedhamiria kweli kweli. Huu ni usajili wao wa tatu. Wameamua kuwachukua wachezaji ambao ni top class. Ukiangalia Essomba Onana, huyo alikuwa ni mfungaji bora kwenye ligi kuu ya Rwanda msimu uliopita. Lakini hali kadhalika ukiangalia Aubin Kramo ni moja kati ya mabeki bora kabisa, washambuliaji bora ambaye ametoka pale ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, na hivi sasa wamemleta mchezaji mwingine Che Malone kutoka Coton Sports ya pale Cameroon. Noma sana bana, noma sana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni kwamba tusubiri tuone msimu unaokuja itakuwaje, matokeo yatakwendaje, je, wachezaji watakuja kudeliver? Kwa sababu muda mwingine inakuwa inatokea mchezaji anaweza akatoka huko akiwa bora sana, lakini akija kwenye ardhi nyingine akashindwa kudeliver kile kitu ambacho watu wanakitegemea. Lakini yote kwa yote, kama wanavyosema wachambuzi kwamba au wataalamu wa soka kwamba class is permanent while form is temporary.